Haya, okay, mwanadamu bidi tunamchukua mwanadamu tunampokea. Maana kuna watu kama zaidi ya wanne watabakia hapa ndani na mmoja wa kumpokea ili kumweka vizuri mauti wetu. Ndio tunamchukua kichwa chake kawaida, kichwa tutakilaza hivi kama jinsi nitavyoikaa mimi Masudi. Nitalala hivi, tutampokea mauti wetu wa Kiislamu.
Allahu akbar, subhanallah.
Mnaona ya?
La ilaha illallah.
Nitalala mimi kama kulala.
Allahu akbar.
Afu mkono wake huu mkono tunautia hivi, tunamlaza hivi, sawa jamani? Analala mauti wa Kiislamu, subhanallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Allahu akbar.
Ya Rabbi. Allahu akbar. La ilaha. Mwanadamu atalazwa hivi.
Ya Rabbi tusamehe, wasamehe watoto.
Mkono wake na kichwa vitalala hivi. Analala hivi mwanadamu, tizama jinsi mimi nakolala.
La ilaha illallah, tusamehe.
Baadaye mbao zitakuja juu yako hapa. Hizo mbao zitapokuja juu yako, tizama mbao zinavyokuja. Zitakuwa mbao nyingi, tizama.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Na farafara.
Tusamehe Mwenyezi Mungu, tusamehe ya Rabbi, tupe mwisho mwema.
Mbao zitapangwa. Ya Allah.
La ilaha illallah.
Angalia.
Wasamehe wa baba zetu, Waislamu wote ya Rabbi, wa mama zetu, familia zetu, wandugu jamaa, marafiki, wa jirani zetu ya Rabbi, wasamehe ya Rabbi, wakinge na adhabu za kaburini ya Rabbi.
Hizi ni mbao zitapangwa hivi juu yako wewe, kichwa kimelazwa hivi. Baadaye majani yatakufuata. Baadaye majani yatakufuata.
La ilaha illallah,
Pia majani ndugu yangu, ajogeze majani huko kwenye kichwa.
la ilaha illallah,
Inabidi majani yatakufuata hivi.
la
Baada ya kufuata majani inatosha hivi, inatosha.
ilaha illallah,
Baada ya kufuata majani tayari hapo mwanadamu yuko katika nini? Katika mwanandani. Utapokuwa hapo katika mwanandani tayari, lakini watakutilia kwa udongo juu yako wewe dada ambaye ulikuwa kuna kiburi mama duniani.
la ilaha illallah. Allahu akbar.
Tazameni ambaye itatukuta. Baadaye tayari watatia udongo juu yako.
La ilaha illallah.
Baada ya kuweka udongo juu yako, ili kaburi litakufinya kama kawaida.
Allahu akbar.
Ili kaburi lazima litakufinya. Ndio mwanadamu atapiga kelele, ya Allah, ya Allah, niko wapi mimi?
La ilaha illallah.
Ndio mwanadamu anashtuka.
Allahu akbar.
Baada ya kushtuka mwanadamu, utaona zile nguo zako ambazo ulikuwa labda nimeshinda nazo nyumbani, lakini utajishtua na kuanza kusikia kwanza harufu ya udongo. Utasema kweli nimekufa hivi, kweli nilikuwa naota kama nimekufa na ni kweli nimekufa. Hii ndio hali ambayo mimi Mwalimu Masudi na we mama yangu na dada yangu, ndio hali ambazo zitazo nini zitukuta katika hili shimo la kaburi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie mwisho wetu uwe mzuri.
Amina ya Rabbi, tukinge na adhabu za kaburini, tukinge na moto wa jahannam.
Wallahi tukiwa na mwisho mzuri, kaburi hili ni moja miongoni mwa mashimo ya peponi. Tutaona kuwa ni adhabu, ila ni moja miongoni mwa mashimo ya peponi, na hili kaburi ni moja miongoni mwa mashimo ya motoni. Allah tunakuomba tuonyeshe
Amina ya Rabbi. Allahu akbar.
Allah tunakuomba tuonyeshe mwisho mzuri.
Amina ya Rabbi.
Waislamu tuna kazi sana, tuitafutieni akhera kwa kuipigania.
Amina ya Rabbi.
Kama tuitafutie akhera kwa kuipigania, tusitafutie akhera kwa kuikala kula chapati na mchuzi, bali tutoe mhanga, tutoe vya kwetu.
La ilaha illa.
Hizo mali ambazo leo tunazikusanya, hizo mali zako zitabakia kule kule duniani. Yatakayo kusaidia katika ili shimo ni harakati.